Yani, sometimes this world is so wicked with wicked human beings. Kuna comment ingine sijafurahia. There is a certain man, sijui nitamuita man ama guman ama kiman ama nimuite jina gani, because that man, that human being is so wicked. Una comment aje kwa post ya mwanamke ama kwa post ya msichana na work so hard, ati hakuna msichana anatokanga Gulf akakuja akiwa sonko? Hakuna msichana anatoka Gulf akakuja akiwa sonko. Ulitaka abebe pesa ama ajiandike kwa uso that mimi ni sonko? Let me tell you one thing, guys. These people working in Gulf, they are the most smartest people upstairs. Wachana na hiyo situation unaonanga wameparara, sijui wanapiga mavideo wakiwa sijui wanakaa aje. These people have lots of projects running up and down manyumbani kwao. Hawa watu ndio wengi wao wamenunua mashamba, wengi wao wamejengea wazazi wao, wengi wao wanasomesha sister zao, dada zao, nini, ndugu zao, watoto wao. Alafu wewe uko hapo umekaa unaanza kuandika hapo ati hakuna msichana anatoka Gulf akiwa sonko. Kwani ulikuwa unataka akuje na nini ndio ujue yeye ni sonko? Ulikuwa unataka afanye nini? Wewe umekaa hapo nyumbani, you have zero investment, but you are busy talking about these ladies and these our moms working in Gulf. Wewe huoni hizo project wamefanya manyumbani kwao? Hauoni hizo manyumba wamejenga? Hauoni hizo mashamba wamenunua? Hauoni kusomesha wanasomesha watoto wao? And let me tell you, most ladies working in Gulf, their kids are learning in best schools. Watoto wao wanasoma kwa shule smart. Watoto wao wanavaa very beautiful. Watoto wao wako very healthy because they are working smart. Usiwaone wameenda Gulf ukawadharau. It is not by their own choice. Some of them ni situations. Na utapata tu huyu mwanaume, he is one of these men wenye wanatesa wasichana mpaka wanaacha ndoa, wanatoroka waende heri waende wafanye kazi kule nje. Some of them it's because of hardship. Nyumbani kwao there is nothing. Wengine ni because of school fees problems. Wamesoma lakini wameshindwa pesa za kuendeleza masomo. Wengine ni hizi toxic marriages. Mnatesa wasichana wenyewe mpaka wanaamua hapana, the only way to go ni kwenda kuhustle. Nisaidie maisha yangu, nisaidie watoto wangu na nisaidie familia yetu. So mwache kuchukia hawa wasichana. Eh? Stop hating on these ladies. And you, my girls, my good mothers working in Gulf, work so smart. Work so smart. Don't trust anybody. Don't even trust these men. Wenye wamesha kuona uko Gulf unatengeneza pesa, wanakuja kwa DMs zako wanakupenda. Don't trust them. Some of them are just after your money. Wewe utakuwa unafanya kazi unalisha mwanaume, unadhani oh, nimepata bwana, nimepata boyfriend. Huyu boyfriend kumbe na hizo pesa unamtumia ameenda kuoa. Unatuma pesa, hey babe jenga. Babe nunua shamba tutakuja tuishi. Babe nunua ng'ombe ya maziwa nikikuja itakuwa imezaa. Na yako tu pale, hey babe nanunua. Ni shamba nimenunua, kumbe nyang'au inalisha bibi ingine. Unatoka Gulf mikono mitupu na umefurahi ati nikifika sasa mimi nishatengeneza maisha. Maisha gani? Unafika unapata there is zero investment, zero cow, zero shamba, zero house. There is yani totally nothing. So don't trust these men unless you have your own husband. Na wewe mwenyewe na bwanako mlikaa mkasema hapana, wewe babe enda work, wacha mimi nibaki nyumbani hapa nilinde boma na watoto. That is the only man you can maybe trust. Because unajua ako pale na watoto wako anawasomesha na anafanya ABCD. Lakini hao wengine uli break na yeye, after break up umeshaenda huko ameona uko Gulf anakurudia. No, don't dare. Umepata mwingine my newly wedded wife chichi. Unasema wacha nikae na huyu. No, don't. Then second one, don't trust all parents. But you have some good parents, very good, very smart parents who are there to guide you, who are there to do whatever you want.
Kuna ule utamwambia, "Mom, Dad, fanya hivi," anafanya. "Mom, Dad, fanyia hii pesa hivi," atafanya. Lakini kuna wale kizungumkuti. They don't want you to guide them on whatever they do with the money. Ukiwaambia, "Daddy, nunua hii, mama, nunua hii," wanakuambia, "Yeye nitanunua," lakini ukirudi there is nothing, zero investment. So when you also choose on parents to invest on, choose wisely. I'm not advising you not to support your parents, but nyinyi wenyewe mnajijua, nyinyi wenyewe mnajijua na wazazi wenu, because some parents are so toxic, very toxic. Hata wao ndio the reason to why some of the ladies are working in Gulf. Walitoroka Kenya wakamwacha niende kule ng'ambo. So my people, work smart, invest on right people. And you guys outside here, wacheni kudharau hawa madada zetu, mama zetu wenye wanafanya Gulf. Pia wao ni viumbe, hawajatoka Kenya kwa kupenda kwao, ni situations zimefanya wakaenda kule. And they're the richest ladies, you never know. Ni vile tu wengine kutumia pesa na kufanya miradi imewashinda, wameingia kwa mapenzi ya online mpaka wanapotea, wanasahau ni nini kimewapeleka huko. But if you went there with a purpose, indeed you will come back in a bossy way. So work hard, put God first, don't be discouraged. Fanya kile moyo wako unapenda, usisikize wanadamu, sikiza moyo wako. Okay? Nice time.